Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya Hamisa Mobetto kuonekana akimsupport Harmonize Konde Boy. Bwana, hii ni kwa mara nyingine tena ni vitu ambavyo huwaga hatuvioni mara kwa mara, lakini huwaga vinatokea. Tunafahamu kabisa kwamba Hamisa bwana na Harmonize kulikuwa kuna history fulani hivi ili happen mwaka jana kama sikosei, kabla ya Harmonize kuingia katika mahusiano na Poshy. Kipindi Harmonize alivyokuwa single mara tu baada ya kuachana na Kajala, tukamwona alikuwa yuko very close na Hamisa Mobetto mpaka watu wakawa wanahisi kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati yao, yani kwamba Hamisa na Harmonize huenda kukawa kuna mahusiano yanataka kutokea au labda yapo lakini walikuwa wamefanya kwa siri, kutokana na kwamba Hamisa na Harmonize wameshawahi kuonekana wakiwa pamoja katika kumbi za starehe mbalimbali, lakini pia tuliona pia Harmonize alikuwa amemsave Hamisa Mobetto kama wallpaper ya simu yake. Ukiachana na hayo yote ni kwamba Harmonize alikuwa anamposti sana Hamisa Mobetto katika Insta story. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya hayo yote kutokea, at the end of the day tukaona kwamba Hamisa akawa katika mahusiano na mtu mwingine, and then Harmonize naye pia ikabidi move on afanye mambo mengine. Then tukaona ule ukaribu wao ukawa umepotea ghafla, na Harmonize ndo akaamua sasa kuingia katika mahusiano na Poshy. Umeona bwana. Sasa tokea kipindi ambacho Harmonize yuko na Poshy hatujawahi tena kumuona, hatujawahi kuona ule ukaribu wa Harmonize na Hamisa Mobetto. Tumekuja kuuona hivi karibuni tena baada ya Hamisa kuamua kumsupport Harmonize, na tumeona page mbalimbali za Konde Gang nazo zimeposti kuhusiana na hiyo video ambayo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anaimba wimbo wa Harmonize Konde Boy. Hapo ndipo wadau tena wakarudi na kuanza kukumbushia yale ya zamani, na ukizingatia kwamba sasa hivi Hamisa anaonekana kwamba hana mtu katika mahusiano, yani hajaweka mahusiano yake public hivi karibuni. Lakini pia the same thing applies kwa Harmonize. Tunafahamu kwamba ame break up na Posh Queen, which means kwamba naye pia yuko single. Kwa kama kawaida wa Bongo wameanza kuspeculate kuhusiana na hizi video ambazo zinamuonyesha bibie Hamisa Mobetto akiwa anaimba wimbo wa Harmonize. Na wimbo ambao Hamisa amekuwa akiuimba ni wimbo unaitwa Siji, moja kati ya nyimbo ambazo Harmonize alitulia na kutengeneza lyrics au kutengeneza mashairi, yani verse ambazo ameziweka humu ni verse ambazo ni kali sana. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kutokana na video hiyo basi Konde Gang wenyewe wameiposti wakaandika hapo kwamba hashtag sijui, sorry, wimbo unaitwa Sijui, her favorite song, alafu akamtag pale Hamisa Mobetto, ambapo comment zimemwagika za kutosha, watu wakiwa wamekuja kuzungumza ya kwao hapa. Kwa mfano hapa anaitwa Grisiana Boy anasema kwamba bwana huyu akikaa pale gang gang, je, itakuwaje? Nadhani itakuwa poa, lakini nahisi labda tu Rajabu anaogopa. Umeona bwana, kuna wadau wanasema kwamba Hamisa akiingia katika mahusiano na Harmonize itakuwa poa, sema tu Harmonize kama vile ana sita sita. Umeona bwana, na tunakumbuka juzi pia Harmonize alisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo amekaa kwa muda mrefu akavifikiria ni kwamba amekuja kugundua kwamba yeye tokea aingie katika mahusiano hajawahi kuwa katika mahusiano serious. Yani tokea aingie katika mziki hajawahi kuwa na mahusiano serious na mwanamke wa dini ambaye wanashare dini moja, yani mwanamke wa Kiislamu. Kwa sababu Harmonize ni Muislamu, anadai kwamba wasichana wote ambao amedate nao wote ni Wakristo, ndio maana akasema kwamba huenda ndio sababu ambayo inafanya mahusiano hayo hayadumu. Kwa hiyo akasema kwamba kwa sasa hivi anataka aingie katika mahusiano na mwanamke wa Kiislamu. Sasa Hamisa Mobetto tunafahamu kabisa kwamba ni Muislamu au vipi bwana? Kwa hiyo huenda labda hii ndo nafasi yake yeye kuingia katika mahusiano na binti wa Kiislamu, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Hamisa ni Muislamu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hapo kuna watu wameendelea kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba mashallah, binti mzuri kweli kweli. Kwa mtu anasema bwana, sema jamani, noma sana kwenye uandishi, watoto wenyewe wakisikiliza wanatulia. Kwa mtu mwingine bwana Iba chapo Hamisa Mobetto, nataka nizime data. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, huyu msichana ni mzuri kweli kweli, kwa nini asidate tuna Harmonize? Kuna mtu ameandika hivyo. So in short ni kwamba issue ya Hamisa Mobetto kudate na Harmonize kidogo inakuwa na ugumu kutokana na kwamba ukizingatia Hamisa ni baby mama wa Diamond Platnumz. Umeona eh? Sasa kitendo cha Hamisa kutembea na Harmonize itakuwa amemkosea heshima vikali mwanaume ambaye amezaa naye, unaelewa? Yaani kwamba itaonekana kwamba amemkosea heshima, amemvunjia heshima Diamond kwa yeye Hamisa kwenda kudate na Harmonize Ukizingatia kwamba Harmonize alikuwa ni kijana wa Diamond na pia kulikuwepo kuna hizi scuffles za hapa na pale kati yao. Kwa hiyo inakuwa kidogo haijakaa poa. Umeona? So hivyo hiyo inawezekana ikawa ndo sababu ambayo inamfanya Hamisa anakuwa hataki kudate na Harmonize. Umeona bwana? Lakini pia hapa kuna page nyingine wamekuja hapa wamepost wakaandika kwamba bwana chuma kimetua Konde Gang rasmi, wakiwa wanamaanisha kwamba Hamisa Mobetto inaonekana sasa anataka kujiachia Konde Gang. Alafu akaandika kwamba mrembo na mwanamitindo maarufu nchini Tanzania Hamisa Mobetto ameonyesha kuvutiwa na wimbo wa Sijui wimbo huu unapatikana katika album ya Visit Bongo ya Harmonize. Aha, alafu akamalizia hapa kwamba bwana wamsaini au wasubiri. Okay, huyu amekuja kuposti hivyo. Lakini pia hii ni kutokana na mafanikio makubwa ya ngoma za Harmonize, kwa sababu Harmonize sasa hivi inaonekana kwamba katika baadhi ya platforms kama vile YouTube ndiye msanii ambaye ana, yani kwa mfano YouTube wametoa statistics hapa kwa Tanzania kwamba top artist ni Harmonize. Harmonize ndio number one artist kwa wiki hii huko YouTube. Umeona? Lakini pia ukienda Boomplay pia ukiangalia weekly top artist pia kuanzia Novemba 1 mpaka Novemba 7 ya mwaka huu 2024, ranking za most popular artist ni kwamba namba 3 ni Marioo, namba 2 ni Diamond na namba 1 ni Harmonize. Umeona bwana. Lakini pia ukienda kwenye upande wa top searched artist huko Boomplay pia the same, namba 5 ni Diamond Platnumz, namba 4 ni Zuchu, namba 3 ni Marioo, namba 2 ni Joel Lwaga na namba 1 ni Harmonize, which means kwamba yani Harmonize anafanya vizuri katika platform tofauti tofauti, na ndio maana hata ngoma zake huenda zikawa zinawagusa sana hawa mabinti. Unajua ngoma ambazo zinapostiwa YouTube, YouTube inaenda kwa msimu kwamba ukitoa ngoma itafanya vizuri, baada hapo itakaa pembeni, itakuja nyingine, zitaenda hivyo. Lakini kwenye hizi platform za streaming ambazo watu wanasikiliza kama Boomplay hivi, ni kwamba ile pale mtu akiingii mule kwenda kusikiliza wimbo ambao umeutoa leo au jana, anasikiliza nyimbo zako kali ambazo hata umezitoa mwaka jana au mwaka juzi. Na ndio maana Harmonize amekuwa ana maintain kuwa top searched artist au sometimes anakuwa top artist kwenye upande wa hizo platform za kusikilizwa, kutokana na kwamba ngoma zake kama hii Sijui ni wimbo ambao upo katika albamu ya Harmonize inaitwa Visit Bongo. Umeona eh? Albamu ambayo imetokaga kitambo tu, lakini leo hii umeona hata Hamisa imemgusa kutokana tu na uandishi wa Harmonize, mtu inamfanya anarudi anaenda tena kusikiliza kwa mara nyingine na nyingine na nyingine, na ndio maana Harmonize anakuwa top searched artist katika hizo streaming platforms. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuhusiana na hii issue ya Hamisa kuonekana kama vile anamuhusudu bado Harmonize, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, alafu pia vile vile hebu tudiscuss hapo katika comment kwamba unahisi nini ambacho kinamzuia Hamisa kudate na Harmonize. Unahisi ni kwa sababu amezaa na Diamond, kwa hiyo anaona kama vile atamvunjia heshima Diamond, au kuna mambo mengine ambayo wewe unaweza ukawa unayafikiria? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.